Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, tukiendelea kuzungumzia ahadithul akhlaq, hadithi zinazozungumzia tabia. Katika tabia ambayo kwamba Uislamu umekuja ukahimiza sana tushikamane nayo, na Uislamu umetahadharisha sana kuepukana nayo. Kwa maana mwenye kuwa na tabia kama hini huwa amejipamba na sifa za Uislamu, na asokuwa na tabia kama hini huwa amekosa katika sifa na tabia za Uislamu. Uislamu ni dini ya alwafa, kutekeleza kila kitu kukipa haki yake. Kadhalika Uislamu ni dini ya as-safa, watu kuishi hali ya kuwa clean heart, hakuna mtu mwenye kinyongo na mwenzake. Kadhalika Uislamu ni dinul mahabba, ni dini ya kuoneshana mapenzi, na hapa mapenzi ni mapenzi ya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aina yoyote ambayo ni ya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtoto kumpenda mzazi, mzazi kumpenda mtoto, ndugu kumpenda ndugu, rafiki kumpenda rafiki, mume kumpenda mke, mke kumpenda mumewe, lakini mapenzi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu ni dinul ikha, ni dini ya kujali undugu au ufamilia. Uislamu ni dini ya albir, watu kufanyiana mazuri, watu kufanyiana mema, watu kufanyiana ihsani, watu kuunga kizazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyianeni mazuri, fanyianeni mema, yani tendeaneni na mufanyiane kile aliyokuwa mazuri. Sababu si kwa sababu mwenzako atafurahi, ni uzuri afurahi, lakini sababu kubwa kwamba inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wewe wafanya wema, wafanya ihsani, wafanyia mwenzako mazuri, so Mwenyezi Mungu apenda wenye kuwafanyia wenzao mazuri. Bali katika aya nyingine anasema wa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, rehma ya Mwenyezi Mungu iko karibu sana na wale wenye kutenda, kuwafanyia wenzao ihsani, kuwafanyia wenzao wema, kuwafanyia wenzao mazuri. Na ndio kuna msemo unasema, mtendee wema mwenzako, ikiwa ule uliomtendea wema astahiki kutendewa wema, utakuwa umemtendea wema kwa mtu ambaye kwamba anastahiki kutendewa wema. Ikiwa yule ambaye kwamba wewe umemtendea wema, umemfanyia mazuri, umemfanyia mema, umemfanyia ihsani, hastahiki kufanyiwa mazuri, basi wewe wastahiki kumfanyia mwenzako mazuri. Na kubwa zaidi, Mungu apenda watu wafanyiane mazuri. Na katika ihsan na uzuri na wema ambao dini umehimiza sana na umekokoteza, yani umetilia mkazo katika wema kama hunu tuufanye, silatul arham, ni kuunga kizazi. Wa huwa ma'dudun fi makarimil akhlaqi wa nabiliha, na kutendeana wema wahisabiwa ni katika makarimil akhlaq, tabia njema, na katika sifa zilokuwa nzuri sana katika sifa njema, na ni katika tayyibil adab, adabu nzuri sana na bora zaidi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyojua, Adhama sha'na rahim, alilifanya kubwa jambo la kuunga kizazi na akaliinua cheo chake, yani akalifanya ni jambo, akalipa priority sana, akalipa kipaumbele sana, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakutamanisha katika Qur'ani wasia wa kumwogopa yeye na kuunga kizazi. Ukiona jambo Mungu ameliungamanisha na jambo lake, yani Mwenyezi Mungu atuambie swalini, mutoe zaka, pengine hii yote yatakuwa ya Mwenyezi Mungu. Mathalan Mwenyezi Mungu akatuambia waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Jua hili jambo ni zito sana. Sasa jambo la kuunga kizazi, jambo la kuunga familia, jambo la kuweka pamoja familia, Mwenyezi Mungu amelikutamanisha katika wasia alotuhusia sisi tumuogope yeye. Baada ya kutupa wasia huo akatuambia tuunge na kizazi. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Hii aya maarufu sana, kila kwenye ndoa watu isoma aya kama hii. Lakini hii aya ina vifungu vingi ndani yake. Mwenyezi Mungu ameanza ya ayuhan nasu taqu rabbakum, na ya ayuhan nasu, wanavyuoni wa tafsiri watuambia makusudiwa yake si waumini, si enyi waumini, haa, binadamu wote, muumini wao na kafiri wao, mcha Mungu na muhuni, yani kwa kila jinsi ya mwanadamu, maadamu yeye ni mwanadamu, yeye ni nas, Mungu anazungumza na yeye, anawatuambia tumuogope Mwenyezi Mungu. Ilikuwa yatosha khalas. Katika kumuogopa Mwenyezi Mungu ni kumheshimu, ni kumtunga, ni kuangalia matendo yetu, ni kuangalia mazungumzo yetu, ni kuangalia kila kitu chetu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea kwamba alituumba sisi min nafsin wahida, naye ni baba yetu Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, akaumba kutokamana na huyo Adam mke wake, naye ni Hawa. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na akatatavanya, yani akaeneza, akazalisha kutokamana na Nabii Allahi Adam na mametu Hawa wanaume wengi na wanawake wengi. Kisha hapa ndipo patakapo wasia wenyewe ndio hunu, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi au tatasaaluna au tasaaluna bihi, ima tasaaluna bihi au tasaaluna bihi, kwa maana tatasaaluna bihi, na mumuogope Mwenyezi Mungu ambaye kwamba nyinyi munapoambizana mambo wamwambia mwenzako as'aluka billah, na kuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kuomba tafadhali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, billahi alaika, as'aluka billah. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema la yusalu billahi illa aljanna, na akatwambia man suila billahi falyujib, mtu akikwambia na kuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mfanyie. Lakini akatukataza akasema haiombwi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ila pepo. Maanake tusiwe wapesi na kuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nipe na mimi 50. Utamfanyia ihraji mwenzako, yani utakuwa umempa kazi ngumu, kwa sababu haitakiwi mtu akikuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu umkatalie. Na kuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nisamehe, msamehe. Na kuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu usije, usiende, madamu si, mahala si lazima usiende. Wal arhama, na mamuomba yeye kupitia kizazi. As'aluka bil arhami, na kuomba kwa kizazi kilioko katikati yetu sisi, au kilioko baina yako wewe na babako, au baina yako wewe na mamako, au baina yako wewe na mjombako na ami yako na kakako na mdogo wako na mtoto wako. Walikitumia sana hii namna hii ni Waarabu.
Kifungu cha mwisho Mwenyezi Mungu akataka kutueleza kwamba haya niliyowaeleza na nikawaambia muyafanye ya kuniogopa mimi na kuwa mimi muniogope, kwa sababu mimi mukitaka kuomba jambo mwapitia kwangu mimi. Au wattaqullaha ladhi tatasaaluna bihi wal arhama, wattaqul arhama, ogopeni kizazi musikiharibu, ogopeni kizazi musikikate, yani ogopeni ufamilia musiuvunje, ogopeni ufamilia musiuharibu, ogopeni ufamilia musiukatekate, ogopeni ufamilia musitengane. Masikitiko leo kila wasomi ndio haraka kugombana, yani kila mtu akiwa karibu katika kusimamia madhari ya elimu, madhari ya dawa, humkosi ana mtu amegombana naye. Hili ndio masikitiko makubwa sana. Ingia wewe katika familia yoyote, utakuta wagomvi wakubwa ni wale wasimamiao vitu vya kidini. Sawa ni kuendesha madrasa, sawa ni kuendesha msikiti, sawa ni kusimamia shughuli za dini tofauti tofauti, ni maulidi, ni shughuli gani, wao ndio wagomvi wakubwa. Hata la akadu akdhib, mpaka nisiwe ni mrongo, naweza kukwambia unaweza kufanya experiment na ukaona haya ninayokuambia mimi ni kweli, uite viongozi wa kidini alafu uambie twawaomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mtu yoyote asimame, yule ambaye kwamba hana mtu amegombana naye asimame, wote watakaa, watabaki pale pale chini. Ni nadira kupata anayesimamia shughuli. Ule unamuona kwenye nyanja zote, vile vituo vyote vya dini uvijuao, kuanzia Kiunga mpaka Vanga, kuanzia East mpaka West, ite viongozi. Sasa tutawaeleza nini watu ikiwa sisi wenyewe, idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fashimatu subyani fiha arraqs, ikiwa baba na mama wapiga ngoma, tabia ya watoto tu kucheza, haina budi. Tunataka watu wasigombane, kwa nini sisi tugombane? Tunataka watu washikane, kwa nini sisi tukatana? Huu ndio ukweli, ukweli ambao kwamba na wengi hawapendi kuambiwa. Kwa nini wewe ugombane? Kuna mubariri gani? Kuna sababu gani? Ndugu yangu, tukua hii kaida. Si lazima kila mtu awe rafiki yako, lakini ni lazima kila mtu asiwe adui yako. Na nimetumia lugha iliyokuwa fasaha, yani asiwe adui yako, yani wewe usimfanye mtu adui, ama yake kufanya muache, lakini wewe usimfanye mtu ni adui yako. Jitahidi ishi, wewe usimfanye mtu ni adui yako kabisa, usimuone mtu ni adui yako, ila ikiwa atakuwa yuwa kulingania kwenda kufanya mabaya sawa, pia usimfanye adui. Yeye amekulingania mabaya, chukua upande wa pili, wewe mlinganie mazuri. Yeye akutaka katika machafu, wewe mtake katika mazuri. Lakini nafsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia kad aflaha man zakaha, tatizo liko hapa, kuweza kuisafisha nafsi. Ni rahisi kuzungumzia masala ya ugomvi, lakini ni shida, ni ugumu kuperform kutokuwa katika ugomvi. Subhanallah. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wattaqul arhama, aya twaisoma sana hii, ogopeni kizazi, yani ogopeni kukata kizazi, ogopeni kusambaratisha familia, ogopeni. Na kila mmoja aona kwamba yeye ndo astahiki kuwa kiongozi wa familia, mwingine hastahiki, potelea mbali. Na wakati ikifika akipata nafasi ya kuzungumzia matatizo, maslahi, halizungumzii hili jambo kama hili si muhimu. Na angalia Mwenyezi Mungu amelikutamanisha na kumwogopa yeye. Huja azungumzia maneno hayana umuhimu lolote, hayana uzito wowote, hayana faida, hayana natija.
Ikiwa kuna mambo ambayo kwamba tunataka tuyape kipawa mbele, ni mambo ya kuungamanisha familia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposifiwa na Sayyidatina Khadija, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoka kwenye Ghar Hira akisema zamiluni zamiluni, dathiruni dathiruni, Sayyidatina Khadija alimwambia wallahi la yukhzika Allah, wewe huwezi kupata khizaya. Hii hadithi wanazuoni wanatuambia mtu akitaka kuepushwa na mambo ya khizaya ayatunge mambo yaliyomo ndani. Khizaya ni vipi? Yani kila ulifanyalo silo, hupendwi, huthaminiwi, watu hawakujali, watu hawakutambui, watu wanakukosoa kwenye haki, si kukosolewa kwenye batila, kwenye haki. Watu wanakupinga kwa yalokuwa ya sawa, sio kwamba yalokuwa makosa, yalokuwa ya sawa. Fuata hii hadithi, innaka latasilu rahim. Kwa sababu gani wewe huwezi kupata khizaya? Una protection kubwa, una kinga kubwa ya kuwa wewe kila anayekuhusu wajaribu kumweka karibu, wajaribu kumpiga makamama, kumuhaga, wajaribu kumkumbatia, wajaribu kumkusanya. Innaka latasilu rahim wa taksibu almadum wa ta'inu ala dhi al-armala, wajane wewe wasimamia, mpaka mwisho wa hadithi. Itakuja siku yetu tuielezee hii hadithi kwa tafsili. Kwa nini zikachaguliwa sifa kama hizi akapewa Mtume? Kwa sababu ni sifa nzito, ni sifa ngumu, ila kwa yule Mungu amemsahilishia. Sasa ukiwa nazo tabia kama hizi, wewe huwezi kupata khizaya. Na kila kiongozi anayosimamia familia utakuta tatizo lake yeye hupatikana kwake yeye almail fulani fulani. Wakati umepewa jukumu wewe kama kiongozi wa familia, usiangalie anayekuunga na asokuunga. Wewe ni kuwaungisha wote, wewe ni kuwakurubisha wote, wewe ni kuwashika wote, wewe ni kuwasikitikia wote. Akuungae tayari. Laisa alwasilu bilmukafi, kama tutakavyokuja sisi tunataka kumwambia yule asokuunga, vipi wewe utamweka karibu akuunge? Yule asokupenda, vipi wewe utamweka karibu mpaka akupende? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume, fala'allaka bakhi'un nafsaka, hendo kajiangamiza wewe. Kwa nini? Kwa kutoona watu hawamuamini. Hamu yake ni yule aloniamini, khalasi niko naye, lakini huyu kwa nini hakubali? Kwa nini huyu akatae? Kwa nini huyu ajitenge? Kwa nini huyu aniepuke? Kwa nini huyu asini? Kwa nini? Kwa nini? Ujiulize tasaulati nyingi, mtume huyu, mtume huyu, muulize huyu, mueleze huyu. Lakini sisi la, kila familia ikisambaratika nitapata nafasi ya mimi kutawala. Yani tumechukua kaida ya Kiyahudi ya kusema farriq tasud, divide and rule, waache wasiwe kitu kimoja ili pate wewe uendeshe mambo yako vizuri. Yaani hii sio kaida ya Islamia. Hii kaida hii haiko katika Uislamu. Kaida ya Kiislamu kwamba almumin yajma wala yufarriq, yuqarrib wala yubaid, anawakusanya wala hawachanganishi watu, anaweka karibu wala hawatengi, hawapambanui na kuweka mbali. Yuhabib wala yubaghidh, anafanya watu wapendane, hawafanyi watu wachukiane. Hii ndio sifa, huu ndio Uislamu na hii ndio sifa ya mumin. Lakini la, kwa kuwa bado nafsi haijapata tazkia, haijasafishika kisawasawa, bado ina ruunat. Ya nini wewe uwe kiongozi wa uizungumzie dini na wewe ni mgomvi mkubwa?
Unajua hili jambo la ugomvi sisi tunalichukua ni very simple, ni very easy, yani ni jambo pesi sana, ni jambo sahali sana. Ndugu yangu, katika dini hakuna jambo ambalo kwamba tumetakiwa tushikamana nalo, na hilo ndio imaduddin, ndio nguzo ya dini. Ukiwa nalo una dini, ikiwa huna, huna dini. Ni jambo gani? Usende mbali, insha Allah taala nikuelezee. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.